Je, unaamini ya kwamba yale yaliyotokea Oktoba 29 serikali inahusika?
Exactly.
Unaamini ya kwamba Chama cha Mapinduzi kwa maana ya vyama vya siasa vinahusika?
Vipo vyama ambavyo havikutimiza wajibu wake, kwa hiyo vinahusika, na hasa chama cha CCM. Yeah.
Na vipi kuhusu upande wa chama chako?
Chama chetu hakijahusika.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Eh bwana, kabla tujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja. Ile akaunti kubwa imefungwa kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo account. So please and please, kama huja subscribe usiondoke bila kusubscribe. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu leo, mwanasheria mkuu wa Chadema alikuwa anaongelea kuhusu CCM. Amesema kwanza vifo vilivyotokea tarehe 29, sababu kubwa ni wa kulaumiwa ni CCM. CCM ndo wao wako madarakani, wao ndo walitakiwa haya mambo yatulize. Kama wao viongozi wenyewe walikuwa wanashadedea ili vifo vitokee, na wakiwa wanasema kama hatujatumia nguvu kubwa tungetumia nguvu gani? Ina maana sababu zote za hao Wanatanganyika waliouliwa tarehe 29 ni CCM.
Je, unaamini ya kwamba yale yaliyotokea Oktoba 29 serikali inahusika?
Exactly.
Unaamini ya kwamba Chama cha Mapinduzi kwa maana ya vyama vya siasa vinahusika?
Vipo vyama ambavyo havikutimiza wajibu wake, kwa hiyo vinahusika, na hasa chama cha CCM. Yeah.
Na vipi kuhusu upande wa chama chako?
Chama chetu hakijahusika na kilichotokea tarehe 29.
CCM wao wamehusika vipi?
Kwa sababu sisi ni wahanga. Chadema ni wahanga.
CCM wao wamehusika vipi?
Unakiondoaje CCM wakati viongozi wote wa serikali ni viongozi wa walio wengi ni viongozi wa CCM? Kwa mfano, kama ilifika kipindi viongozi wa CCM wenyewe wakatoka hadharani na kusema kwamba kuna shida tujisaishe. Umemsikia Polepole aliyekuwa katibu mwenezi wa CCM taifa, aliyekuwa mkuu wa wilaya, aliyekuwa mbunge, aliyekuwa barozi, Mungu azidi kumlinda huko aliko, hatujui yuko wapi. Askofu Gwajima aliyoyaongea kabla ya uchaguzi. Huyu ni mwana CCM mkubwa. Kwa nini aliweza kutoka na kueleza kwamba tuna shida, tunatakiwa tujisaishe?
Kama wakili unaona ni kwa kiwango gani katiba ya sasa ya mwaka 1977 inatosheleza mahitaji ya kisiasa na ya kidemokrasia kwa Watanzania?
Chifu Odemba, kama kuna kitu ambacho mimi huwa nikimkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere nasema amefanya mengi, lakini alijisahau tu kidogo. Kutuachia ni kutokutupa katiba bora akiwa ndo anamaliza muda wake. Laiti kama angetupa katiba bora, haya yote yasingekuwepo. Na bahati nzuri hata yeye mwenyewe aliwahi kukiri akasema, kwa katiba hii mtu ukiamua unaweza kuwa dikteta. Kwa mpaka anasema kwa katiba hii mtu ukiamua unaweza kuwa dikteta, alikuwa anajua kwamba si katiba bora. Na ukweli msingi wa katiba huu si bora kwa sababu ni katiba ambayo haikutokana na wananchi, haikutokana na maoni ya wananchi, na ilitungwa na kisehemu cha wana CCM tena ambao hawazidi 20 wakiongozwa na Sheikh Thabit Kombo.
Katika mazingira ambayo vyombo vya dola vinatuhumiwa kwa ukiukwaji wa haki za kibinadamu, ni kwa namna gani wanasheria kama wewe wanaweza kuleta mabadiliko katika taifa letu?
Kama katiba ni mbovu, ni ngumu sana kuwa na sheria bora. Lakini pia ukiachana na katiba, kama tuna bunge dhaifu ambalo kila sheria inayopelekwa kule wao wanaipitisha, hakuna namna tunaweza kuwa na sheria bora. Na mwisho wa siku sasa, hata kama sisi mawakili Au sisi wanasheria tunapambana kuwa na sheria bora, hatutafanikiwa kama zinatungwa bungeni zikiwa hovyo. Na ukumbuke sisi sehemu pekee ya kuweza kupambana zaidi ni mahakamani. Lakini kwa bahati mbaya sana tumekuwa tunapeleka kesi nyingi mahakamani za kikatiba na zinatolewa majibu tofauti kabisa.
Na unadhani mahakama zetu zina uhuru wa kweli wa kutoa haki bila kuingiliwa na mamlaka ya kisiasa?
Wale wanaohusika na mahakama zetu hasa majaji ni wateule wa rais ambao ni muhimili mwingine. Ni ngumu sana kwa mazingira ya kibinadamu mtu kuteuliwa na rais halafu akawa huru sana. Ni ngumu sana. Ingekuwa nchi kama Kenya ambapo majaji wanapatikana kwa mfumo tofauti na wa kwetu na vetting zinafanyika wakati mwingine kumpata Chief Justice, jaji mkuu, na mtu anaomba kabisa nafasi na anapigiwa kura na anaenda kuthibitishwa bungeni, unaweza ukaona mchakato ule unamfanya mtu akiingia aone hakuna namna anaweza akasumbuliwa. Lakini katika mfumo ambao sisi kuanzia jaji mkuu mpaka majaji wengine wanateuliwa na rais, hata kama njia za kuwatoa zinaonekana kwamba lazima muite majaji 15 kutoka nchi za Jumuiya ya Madola Commonwealth na sijui nini, lakini bado ukweli ni kwamba hali ile inaweza kufanya mahakama zetu zisiwe.
Na tukiangalia kiukweli haya mambo yako pande zote mbili, naweza nikasema vyama vyote vimehusika na uongozi wote umehusika, lakini kikweli CCM ndio iliyosababisha mambo yote yatokee. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ingekuwa leo CCM imechaguliwa na wananchi wote, isingekuwa kutokea maandamano. Ina maana zile kura zimeibiwa, ni wazi kabisa kura zimechakachuliwa, so kura za haki zingekuwa zimetolewa zile watu 97% sijui 98% aliojipea, angekuwa ni ukweli, ingekuwa watu wote wameungana hivyo, wameshikana, wanacheka, wanafurahia, kura ingetokea hivyo na ingeishia hapo. Lakini kwa vile watu hawakuwa na furaha, hawakuwa na pamoja, ndio maana yametokea yale mambo. Na mpaka sasa hivi bado chama kinaendelea kukandamiza watu. Wangapi sasa hivi wamekamatwa? Wangapi sasa hivi wanatafutwa? Wangapi wameuliwa? Ni wangapi mpaka sasa hivi bado wanatafutwa? Na kinachosababishwa ni hiyo CCM. Na CCM haina mpango tena hata kubadilisha chochote. Yani siwezi ukasema sasa CCM hapo ilipofikia ina mpango wa kubadilisha system ya maendelezo yake. Hapana, CCM imesimama pale pale ilipokuwepo na inazidi kusema kwamba mkiendelea kuongea tutazidi kuwashambulia na tutazidi kuwaua na tutazidi kuwateka, kwa sababu kauli yao iko wazi, hawana uoga, hawana chochote. Ni watu ambao washaamua kitakachotokea kishatokea. So kwa mimi na wewe tukisema leo tuongelee kuhusu hali inayoendelea ndani ya Tanganyika, unafikiri kweli miaka inayokuja Bi Samia atakuja kupata kura 2030? Kweli atakuja kupata kura kwa staili au atarudi tena kwa kuchakachua kuiba kura? Ni mambo anatakiwa tujiulize. So sio mambo unaoyafikiria atakuja kutokea, hawezi kutokea. So yule mtu tayari kashakaa pale, kashakaa kwa nguvu na ataendelea kuongoza hii nchi kwa nguvu zote, yaani mkubali mkatae, kwa sababu yeye tayari kashajipigia mahesabu, wakikataa nitaongoza, wakikubali wataongoza, watakavyofanya mimi nitaongoza. Sasa ina maana hakuna mabadiliko yote yataweza yakaja kutokea katika staili hii sasa hivi inayotumika. Mimi naona kilichokuwepo kizuri, vyama vyote, wananchi wafanye mikutano, wakutane watu, wakae wajadiliane ili wasolve haya problem tuliokuwa nayo sasa hivi ndani ya Tanganyika. La sio hivyo, hii itakuwa itaenda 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 itaenda, mwisho itakuja kuwa na sura nyingine tofauti na hapo tunapoangalia sasa hivi. Sasa hivi sisi tunaangalia tu kuhusu kumeuliwa watu Oktoba, sijui mambo ya cheo, mambo ya nini. Kunaweza kukatokea watu wahalifu ndani ya nchi, watengeneze makundi yao, waanze kushambulia wananchi wenzao, waanze kushambulia mambo. Na mliona 29 Oktoba ilikuwa inakuja mambo ya udini, na ile ingisingepewa attention ya haraka, ile ingesambaa vibaya sana, na ile ndiyo ingefikisha nchi ifike pabaya sana.
Lakini ya Mungu ni mengi, imekutwa haraka, ile ishu imefia pale pale, lakini isingefuatiliwa ile ishu ingefika mbali sana na ingetuletea shida kwa kweli. Mimi nawaambia kwa sababu gani nasema hivyo, ni maneno yako wazi kabisa. Hawa watu sasa hivi wanaangalia upepo unaenda upande gani, wakisha kuona tu upepo unaenda hivi na wewe umelegeza hivi, wanakushambulia. So nawashukuru sana guys, please and please, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys, bye.
Skies are blue.